Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole pia imeweza kumfikia habari ya kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa Mombasa anakula bata na Omah Lay, msanii kutokea Nigeria. Hawa kama watu wa Wasafi, mwanafamilia wa Wasafi, Tanasha Donna ni shemeji yao, umeona. Sasa amekuja kutia neno baada ya kuona Tanasha Donna Oketch ka move on. Inabidi aandike naye maneno yake mazito hapa, unajua zile, kwa sababu huenda alikuwa anahisi Tanasha hataweza ku move on. Alikuwa anahisi labda Tanasha atabaki ni mle mle tu kama kina Msombeto, hatuoni wapenzi wao kama walivyo kina Zari, walivyo kina Wema Sepetu, hawataki kuonyesha official wapenzi wao. Yaani watakuonyesha leo kesho hana hivyo, yani unajua zile sio constant. Lakini Tanasha Donna Oketch huenda yeye anaweza kama amemove, amepata mwanaume ambaye ni sahihi kwake, amekaa almost karibia mwaka mmoja na sehemu akiangalia yupo atakuwa ni sahihi, kwa sababu mimi na mimi hata alipotoka tu kwa Diamond, kama ameachana na Diamond, walikuwepo wengi sana ambao walikuwa wanamapproach, wanamtongoza, wanamfanya nini na kupenda vitu kama vile, walikuwepo wengi sana, lakini hakutaka kuamua mapema kwamba niwe na mpenzi au kukurupuka, akabidi atulie kwanza mwaka mmoja na sehemu, ndio anakuja kutangazia sasa hivi anaanza kutuonyesha ana mpenzi. Tetesi inasemekana ana mpenzi kutokea Nigeria. Sasa Juma Lokole amekuja kupost ile picha ya jana ambayo walionekana walikuwa wanapata msosi vitu kama vile, na Team Tanasha anasema kama tuwaite nani? Omadonna au Leidona au Donna Lay, eh? Sasa Juma Lokole anasema kwamba akacheka kwanza na akasema kwamba bora kapata mpozo mwenzie si haba. Bora kapata mapozo mwenzie si haba. Yaani maana yake kapata mtu ambaye kapoa, Hana makiki, hana matashtiti kama yeye alivyo Tanasha Donna Oketch. Yaani maana kampata Omah Lay ambaye kapoa, hajulikani na yeye, maana yake kwamba bora kapata mapozo mwenzie si haba, lakini si haba, aendelee tu kuenjoy maisha, bora kapata hata huyo mapozo mwenzie. Huyo akaja kusema kwamba kwenye comments akasema kwamba wivu tu mnaumia kwa sababu ka move on, mnaumia kwa sababu yeye kapiga hatua tayari na hataki kurudiana na bosi wenu mwenye tabia za kunyanyasa watoto wa kike. Huyo anasema kwamba I say naona sasa hivi Tanasha Donna Oketch anawapa stress sana watu wa Wasafi. Ni Harmonize na Tanasha Donna Oketch ndio watu pekee ambao wanawatesa watu wa Wasafi. Kina Juma Lokole wanateseka sana. Juma Lokole si unajua huwa ni kazi yake ya umbea umbea hiyo. Kwa hiyo yeye sidhani kama atakuwa anaumia kiivo. Yeye kazi yake ni kuhakikisha mafikishia habari waambia wenzake, wanafamilia wake, anawaletea jamani, bora sasa hivi Tanasha Donna Oketch kapata mtu ambaye wanaendana, lakini kwa Mondi nyota iligoma. Wanadaiki kwamba Tanasha Donna Oketch nyota kwa Diamond iligoma, ikawa inafifia sana. Yaani nyota alikuja akawa hana nyota kali, afu Mondi mwenyewe pia nyota yake ikaanza kudidimizwa na nyota ya Tanasha Donna Oketch ikashindwa kung'ara. Kwa hiyo ndio maana Juma Lokole hapa anasema kwamba kapata mtu ambaye kapoa mwenzie, yani aliyepoa mwenzie, lakini sio haba, wanaendana na ni vizuri pia kwamba lakini sio haba, hata kama kapata kipozo mwenzie, lakini bora yake yeye, kwa sababu kuna wengine ambao hawajapata mpaka sasa hivi. Kina Zari ametupostia, kina Dark Stallion, baadaye tukaona Dark Stallion kapotea tena, hatukumuona akaelekea, hatukujua atakaelekea wapi. Umeona mambo yakawa ni mengi sana. Wanasema kwamba bora Omah Lay kuliko mlamba midomo Diamond wenu. Huyu anaitwa Zuhula. Wanasema bora Omah Lay kuliko mlamba midomo Diamond wenu. Wanasema kwamba bora huyu kuliko Domozege. Wanasema kwamba yani I'm so happy. Congratulations Donna Lay. We love you so much. Move on mama. Wanasema kwamba huyu ndo handsome kumzidi bosi wako. Wanasema kwamba huyu kaka ni handsome, utamlinganisha na bosi wako. Wanasema kwamba mbona siku nyingi tu kampata Juma ndo umejua leo. Pole sana. Wanasema kwamba usimfananishe Omah Lay na vitu vya ajabu ajabu. Diamond hawezi kumfikia kwa uzuri na kila kitu huyu kijana. Huyu kijana akatimia kila sehemu, yuko poa sana. Tena nakujulisha tu hawezi kuingia hapa. Wanasema kama wivu huu kapata bonge la handsome cause kuliko bosi wako. Okay? Wanasema kama bora ana sura kushinda yule poyoyo wa Madare. Wanasema kwamba Juma Lokole, you know what? You know people before huh? Don't compare everyone with your boss. Hafiki Omah Lay. Omah Lay ni handsome kuliko yule bosi wako. Mlitaka si move on. Acheni kupambana, mpambane na hali yenu. Mnateseka mimi najua. Masi kwamba mwache Donna taratibu aendelee kuwa president of Rayvanny. I love you, love So much kedi uncle Paula. Ha? Mwache Donna taratibu, endelea kuwa president of Rayvanny. Love so kedi Uncle Paula. Sizeko yake Kimvala Kihenze. Hapana. Huyu anasema kwamba sasa huyu na bosi wako utamlinganisha? Acha kuwa na adabu sana. Omah Lay kamzidi Diamond muonekano mbali sana. Labda ongelee vitu vingine, lakini kwenye swala la muonekano Omah Lay ni mzuri wewe. Hao ni madada wanamsifia Omah Lay kwamba ni mzuri kuliko bosi wake na Juma Lokole ambaye ni Diamond Platnumz. Omah Lay ni mzuri kuliko Diamond Platnumz. Anasema kwamba alafu Mange alisema nini kuhusu Mkwanja? Kwanza usituzingue, bosi wako hapa haoni. Ungekuwa unaambiwa followers wako wanamsupport Diamond Audiomack, Boomplay, Spotify, hata afike nusu ya huyu dogo. Huyu dogo ana pesa kuliko Diamond Platnumz. Ni kweli? Hapo parefu, hapo siwezi nikajua kwa kweli masuala ya pesa. Wanasema kwamba he is so handsome though. Wanasema kwamba Juma, wanawake wote wa Diamond unawachukia kozi wewe. Haya bana. Wanasema kwamba nakumbuka kuna wakati wewe uliitwa shoga kwa sababu ya tabia kama hizi. Kwani wewe Lokole una shida gani na maex wa Mondi, maex wa bosi wako? Let them move on jamani, tumewachia mlamba midomo yenu. Aendelee kudhalilisha wanawake kama alivyozoea, ila kuna siku yatamkuta. Basi kama wivu tu nakusumbua kaka, hauna jipya. Basi kwamba ulizani atakosa mwanaume, kapata mwanaume ambaye anamfaa Juma Lokole. Wivu utawaua, acheni, mwacheni na move on jamani. Wanasema kwamba ndio maana Kalma, wanasema kwamba iko hapa hapa. Kalma iko hapa hapa. Endeleeni tu kubwabwaja, lakini yenu yatakuja yawafike, litawafika jambo. Wanasema kwamba Tanasha ni mrembo. Anasema kwamba ila Mange si ndio alisema ili aamini hata Paula na Majizo yatakuwa ni kweli. Okay. Anasema kwamba huyu Omah Lay ni mzuri kushinda Diamond, huyo bosi wako. Anasema kwamba husda mbaya sana. Sasa Omah Lay utamfananisha na bosi wako kweli? Maana hata kwa mvuto tu Omah Lay ni mtamu, ila Tanasha unafaidi sana shogangu. Endelea kuwanyosha watu wa WCB, wanajifanya eti wao ni bora kuliko chochote. Anasema kwamba ndio maana Kalma inawapiga kila siku, mnawanyanyasa sana mabinti za watu mkihisi hawatatoka kwenye manyanyaso hayo, sasa mnaaibika nyie wenyewe. Wanasema kwamba sisi wa Kenya husonga mbele tu kama Injili. Enjoy our girl, endelea kuwanyosha dada. Wanasema kwamba this is a Kenyan girl my friend. Sisi hatujai kurudi nyuma. Diamond si mlamba midomo tu, aweze kumfikia kwa Omah Lay. Hizo ni baadhi ya comments za watu kutokea 254 nchini Kenya wakimshambulia Juma Lokole baada ya kumpondea Omah Lay kwamba si ni mpoozo kama tulivyo Tanasha Donna Oketch. Wewe comment yako hapo.